Na mbona tumesimama hapa?
Nadhani tumefika.
Ndo nyumba ipi katika hizi?
Mimi na wewe tuko ndani ya gari, tutajuaje?
Mimi nahisi kuchanganyikiwa jamani. Ui.
Hebu tuache. Adili atatuongoza mwenyewe.
Nadhani itakuwa nyumba hiyo hapo ambayo vijana wamekaa nje.
Sisi wote tukae kimya. Tuache, tutapata utaratibu kutoka kwa kijana wetu.
Itakuwa ndio hapo. Tunamwona kijana ananyanyuka yule.
Oh.
Mama, mama.
Jamani, we Muina nini jamani? Mbona unaharuka hivyo? Utakuja kumuumiza mtoto wa watu jamani. Shida ni nini? Wewe kuolea ataolewa wewe varanda. Siumize wateja wangu mie.
Mama. Mama, wageni wamefika tayari.
Haya tena. Kumekucha tena kazi. Lidomo pia linanuka pombe. Jamani.
Hebu nenda kaitie huko, unatupigia makelele nini lakini?
Nani? Muhina.
Baba.
Wageni shafika?
Wageni wamefika, wamekuja, wamepaki magari yao hapo barazani, magari ya kifahari yamejaa hapo.
Wewe naye bwacha ushamba bwana wewe. Kwa hiyo kila gari zinazopaki hapo ndio hao wageni wenu. Jamani, kwani hapo kuna mtu anazuia kupaki magari? Mara ngapi hapo shemeji yetu sisi kwa Chikwa anapaki magari yake hapo?
Eti magari ya kifahari, unamsikia anavyosema? Wewe magari ya kifahari unayajua wewe? Eh?
Utafugwa mtoto wa kiume wewe kwa kupenda dezo. Yaani unasifia wanaume wenzako eti wamepaki magari ya kifahari. Acha shobo.
Hey. We tukae. Unazungumza nini? Hebu tokeni hapa. Eh? Ingieni chumbani kwenu.
Aka baba unatufukuza wanao kwa sababu ya wageni? Yaani sisi tutoke kwa sababu ya wageni baba? Baba twende kokote babangu, sisi tunaangalia TV.
Nasema chumbani. Nataka utulivu hapa.
Lakini baba si wanaoja tuyaolewa ujue. Unaanza kusema mambo mengine. Unasaidia au ndugu zako?
Azizi. Kazime TV.